Na Kenya imejiunga na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya Nelson Mandela kwa kupanda miti kama njia ya kumheshimu mwanaharakati huyo ambaye aliipinga utawala wa ubaguzi wa rangi, ambaye pia alikuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 1999. Shirika la Umoja wa Mataifa Nairobi kwa ushirikiano na ubalozi wa Afrika Kusini liliongoza upanzi wa miti katika shule ya msingi ya Cheleta, mtaa wa Runda hapa Nairobi, kutambua mchango wa Mandela katika demokrasia na huduma kwa jamii.
As South Africans in particular, and the whole world will never forget about our icon, Nelson Mandela. Nelson Mandela does not belong to South Africa only. Nelson Mandela is an international, it's a global icon. And we respect his legacy and celebrate his legacy today on that basis that he was a man of stature, he was a man of dignity, he was a man who loved freedom, those are his values. He was a man who liked negotiations. He was a man of peace. He was a man who said to us, let's unite. That's how he built what we call Rainbow Nation in South Africa. He is everything that you want to name him that has been focused on the issues of unity on the continent. Today, we've been here celebrating this day together with the United Nations, planting 67 trees. Now, these 67 trees means that we will be able to fight poverty, which is one of the values that Mandela has been speaking about all along.
Na mtazamaji, nikiangalia saa yangu itabidi nimeondoka, muda wangu umekwisha, na kushukuru sana kwa kuwa nami tangia mwanzo mwa taarifa za KTN leo. Mungu akipenda, kesho pia ni siku. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 naye mwenzangu Eric Latif. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwa heri kwa sasa.